Msimu uliokwisha Simba imeingia fainali na mchezaji Shomari Kapombe nadhani alikuwa na msaada mkubwa sana yani. Na ndio maana huyo ya tatu tuliona miaka ya nyuma iliyokwisha kidogo, kuna timu zilishachukua World Cup, lakini kuna mchezaji ambaye hakuisaidia timu yake kuingia hata kwenye fainali ya kombe la dunia, akaja akachukua uchezaji bora wa dunia.
Mhm.
Sasa nadhani Shomari Kapombe nadhani na yeye anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya kuchukua nafasi yani ya mchezaji bora yani. Manake kwa jinsi alivyoisaidia Simba zaidi ya miaka, sasa hivi ana zaidi ya miaka 10 na kama sio 12, 11 yuko kwenye kiwango kile kile yani. Leo hii tunaweza tukawa tunamuongelea Fiston Mayele, lakini tumwangalie Fiston Mayele baada ya kuja hapa alisurvive kidogo, pamoja na hiki tunachokiona sasa hivi kwa Mayele, lakini hebu tujaribu kuangalia na fomu aliyokuwa nayo Kapombe.
Mm.
Maanake hata nadhani hawa wanaochagua mchezaji bora kuna muda na wenyewe wanaangalia huyu mchezaji ana muda gani, anaisaidia timu yake na yuko kwenye fomu gani. Ndio maana tunasema kwa sasa hivi tusije tukaanza labda kuona Fiston Mayele ndo anastahili moja kwa moja kuchukua uchezaji bora.
Mm.
Tuangalie na kitu alichokifanya Shomari Kapombe kwa muda gani yani. Fiston Mayele nadhani hii miaka mitatu minne ndo naona amekiwasha, lakini Shomari Kapombe zaidi ya miaka 10 yani.